Ebana, mambo vipi vipi vipi, Isha Maria na hii ni A Digital. Lakini pia nikujuze tu ni kwa mara ya kwanza Feisal Toto ameweza kufunguka mazito sana baada ya ule msimu uliopita. Kama mnakumbuka, ni msimu ambao ulikuwa ni mgumu sana kwenye ule msimu wa ligi kuu bara. Kama mnakumbuka, tukio ambalo lilitokea lilikuwa ni gumu sana nchini Tanzania, ambalo lilikuwa ni juu ya sakata la aliyekuwa kiungo wa Yanga Feisal Salum maarufu kama Fei Toto, aliyekuwa akishinikiza kuachana na klabu yake ya Yanga na kwenda kujiunga na Azam FC. Lakini pia takriban miezi 8 ya mvutano huo, kila upande ukiona uko sahihi, huku Fei Toto akikutana na viunzi vigumu tofauti tofauti, na hatimaye kila kitu kilifikia tamati baada ya maelezo ya Rais Samia Suluhu Hassan aliagiza kwamba pande zote hizo mbili kukaa na kumalizana, na kweli walimalizana. Lakini pia Fei Toto sasa yupo anachezea Azam, lakini pia akiendelea na maisha baada ya kuachana na Yanga. Baada ya sakata hilo, aliweza kufanyiwa interview na gazeti la Mwanasport na waliweza kumtafuta na kufanya nao interview, ambapo aliweza kufunguka vitu vingi sana. Kati ya vitu ambavyo Fei aliweza kusema, naomba nimnukuu kama alichokisema. Of course alisema, lile sakata liliniathiri kwenye mambo mengi sana, sio kwa upande wa kucheza pekee. Wakati niko kwenye wakati mgumu kama ule, kila wakati unafikiria hii kesi itaishaje. Nikakutana na pigo lingine la kukimbiwa na mpenzi wangu ambaye niliamini ningekuja kumuoa. Aliona kama maisha yangu ya soka tena basi ndo yameishia pale. Alishindwa kuvumilia na kuamua kutafuta mtu mwingine. Kitu kilichoniumiza zaidi ni hatua mbaya zaidi kwangu ikawa kwenda kuolewa tena nikiwa katikati ya lile sakata. Sikuwa nimemuoa, ila tulikuwa na mipango mingi ya maisha kati yetu. Kutaka kuvumilia kabisa, nililazimika kuyapokea maamuzi yake. Hakukuwa na namna, na sasa nimerudi uwanjani, maisha mengine yanaendelea tu. Ni mambo ambayo aliweza kufunguka Feisal Toto, lakini pia alifunguka kidogo kuhusiana na ile ya kusema kwamba aliwahi kula ugali na sukari akiwa katika timu yake ya zamani ya Young Sports Club, ambapo aliweza kugusia kidogo Fei Toto bwana, akasema kwamba unajua ugumu wa jambo fulani hakuna ambaye atalijua kwa undani zaidi ya yule aliyepitia. Mimi siwezi kumzuia mtu kusema kitu, lakini namshukuru Mungu hili limepita salama. Niliamua kupuuza baadhi ya mambo ili maisha yaendelee. Ni maneno ambayo aliweza kufunguka Fei Toto kwa uchache kidogo pale alipokuwa akifanyiwa interview. Lakini pia mambo ndio kama hayo yapo hadharani sasa na kila kitu kimefahamika. Imagine unakimbiwa na girlfriend kwa sababu umekwama tu kidogo. And seriously, anyways, Isha Maria, and please guys, make sure kwamba una subscribe ili uweze kupata exclusives na habari zote ambazo tunakuwekea kila siku. Isha Maria, and let me see you next time. Bye bye.